Watosha Bwana, watosha Yesu. Hey. Shuhuda zako, ajabu zako zinanifurahisha. Ahadi yako na neno lako.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, tunasema asante kwa ajili ya neema yako, asante kwa ajili ya upendo wako, asante kwa ajili ya ukuu wako na uweza wako. Asante kwa neema nyingine Bwana ambayo umetupa siku hii ya leo kukutanika mahali hapa kwa mapenzi yako na makusudi yako. Tunakurudishia sifa Bwana Yesu, tunakurudishia sifa, heshima na utukufu. Asante kwa ajili ya kila mmoja ambaye umemwezesha kuwepo mahali hapa Bwana. Tunakurudishia sifa, heshima na utukufu Bwana. Asante kwa ajili ya siku hii ya leo Bwana ambayo umetupa. Tunaamini ni siku njema, ni siku ya baraka, ni siku ya ushindi. Tunakushangilia na kukutukuza Mungu wetu asubuhi ya leo. Na sai Bwana, tunapoenda kulisikia neno lako Jehova Mungu, umesema katika neno lako kwamba kila neno linalotoka katika kinywa chako halirudi bure, bali ni kwa ajili ya kulitimiza yale yaliyo mapenzi yako na makusudi yako Bwana. Basi Bwana, tunaomba kila mmoja akapate kupokea sawasawa na mapenzi yako. Ni katika jina la Yesu tunaomba tukiamini Mungu wetu umetusikia. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru kwanza kabisa mchungaji pamoja na mama na uongozi wa kanisa kwa kunipa nafasi hii tena ya kusimama katika madhabahu. Tunajua kabisa si kwa nguvu zetu, si kwa uweza wetu, ni kwa neema ya Kristo tu ndio inayotuwezesha kuwepo mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Neno letu la siku ya leo tutaenda kuzungumzia kuongezeka mipaka ya kazi na biashara. Naenda kusoma neno la Mungu kutoka kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo 1 mstari wa 28. Nasoma katika jina la Bwana. Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki na samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Nitasoma tena katika Mwanzo 12, Mwanzo 12 mstari wa kwanza na wa pili. Inasema, Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayo kuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka, nawe uwe baraka. Bwana Yesu asifiwe. Ni mapenzi ya Mungu kwa kila mwanadamu aongezeke na kupanuka katika eneo ulipo. Mahali popote ambapo ulipo, Mungu anataka uongezeke na kupanuka. Kama wewe ni mfanyakazi, Mungu anataka kukuona ukiongezeka. Kama wewe ni mfanyabiashara, Mungu anataka kuona ukiongezeka. Na kanisa nalo Mungu anatamani kuliona kanisa likiongezeka. Na kuongezeka, nini maana ya kuongezeka? Kuongezeka ni kutoka katika level moja kwenda level nyingine. Na katika kwenda hiyo level nyingine unatakiwa uwe umeenda kwenye level ya ubora zaidi na kwa ukubwa zaidi. Bwana Yesu asifiwe.
Na Mungu anaposema anataka sisi tuongezeke, ina maana ameona kwamba bado hatujafika kwenye vile viwango ambavyo anataka sisi tufike. Tukiangalia ule pale kwenye Mwanzo 12 mstari wa kwanza na wa pili, tunaona Mungu anamwambia Ibrahim aondoke aende katika nchi nyingine, huko atamfanya kuwa taifa kubwa. Ina maana Mungu ana maono makubwa kwa ajili yetu sisi wenye wanadamu. Manake pale Ibrahimu alipokuwa, sidhani kama alikuwa anajiona kama yeye ni taifa kubwa, lakini Mungu anamwambia kwamba atamfanya kuwa taifa kubwa na uzao wake utakuwa kama mchanga. Ina maana Mungu anatazama kwa mapana zaidi kuliko ambavyo sisi tunavyoweza kufikiri. Kwa hiyo hayo yote ni kusudi na ni mpango wa Mungu wa kutaka kila mwanadamu aweze kuongezeka na kupanuka katika maisha yake. Na kuna vitu ambavyo ni vya msingi ili sisi tuweze kuongezeka. Jambo la kwanza ni kitu gani kinahitajika ili sisi tuweze kuongezeka? Nitasoma Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza mpaka wa 14. Sitasoma yote, nitasoma kiasi tu, mstari wa kwanza na wa pili. Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza nitasoma mpaka mstari wa 3. Asema, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kufanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote duniani, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa shambani, utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako na mifugo yako. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona hapa mwanzoni kabisa Mungu anachotaka ni kwamba anasema ili hizi baraka ziambatane na wewe, lazima uisikie sauti ya Mungu, lazima uitii sauti ya Mungu na kushika maagizo yake. Ina maana lazima uwe upande wa Mungu ndipo utaweza kuzipokea zile baraka. Na hizi baraka ni sawa na kuongezeka. Kwa hiyo ukiweza kutii yale na maagizo ya Mungu na kuyashika, utazipokea, utaongezeka. Na umeona ukisoma mpaka mstari ule mwisho wa 14, Mungu anazungumzia utabarikiwa uingiapo na utokapo, kapu lako litabarikiwa, uzao wako utabarikiwa, mjini, shambani utabarikiwa, na watoto na uzao wako utabarikiwa. Hivi vyote ni ongezeko na kupanuka. Hizi baraka ambazo Mungu anazozizungumzia hapa ni kuongezeka na kupanuka kwa mwanadamu. Kwa hiyo ukikaa katika upande wa Mungu utaongezeka pale utakapoyashika maagizo ya Mungu. Amen. Pointi ya pili tunasema ni kujua, kukiri, kudai ahadi za Mungu. Kujua na kukiri na kudai ahadi za Mungu ni pale unapotambua nafasi yako kwa Mungu. Wewe ni nani? Yaani ukitambua nafasi yako kwa Mungu utakuwa na ufahamu wa kuweza kukiri na kudai zile ahadi ambazo Mungu ameziweka kwa ajili yako. Tukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati, Mambo ya Nyakati 4:10, anasema huyo Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli akisema, lao kwamba Ungenibariki kweli, ungenibariki kweli kweli na kunizidishia hozi yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, nawe ungenilinda na uovu, ili usiwe kwa huzuni yangu. Naye Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba Yabesi. Tunaona Yabesi hakukubaliana na ile hali aliyokuwa nayo. Alimtafuta Mungu, alidai ahadi zake kwa Mungu, na Mungu akambariki, na Mungu akamwongeza. Kwa hiyo unapokuwa unajua zile ahadi zako ambazo Mungu amekuahidi, ukizidai, Mungu anafanya nini? Anakuonekania. Na pia ukisoma katika Ibrania 11 mstari wa kwanza hadi ule wa 8, unamzungumzia Ibrahimu, Sara, Nuhu pamoja na Habili. Hawa ni watu ambao walitembea kwa imani. Tunaona kwamba ahadi zao walizipata kwa imani. Kwa hiyo walisimama siku zote katika imani, wakiangalia, wakizitarajia zile ahadi ambazo Mungu alizokuwa amewaidia. Kwa hiyo wote waliweza kuzipokea zile ahadi kwa sababu walikuwa tayari katika ufahamu wao, wanajua kwamba ni kitu gani ambacho wanajua ahadi zao ambazo Mungu amewaidia. Na ukisoma pia katika Mathayo 11 ule mstari wa 12 inasema ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Kwa hiyo kuongezeka ni lazima ufanye bidii, lazima upambane. Usipofanya bidii ya kwako we binafsi hautaweza kuongezeka kirahisi. Lazima utie bidii katika kile ambacho umetamani kile ambacho unachotamani kukifanya. Na hata kuna mfano mwingine ukiangalia taifa la Israeli. Taifa la Israeli waliporudishwa kwenye nchi yao, ile sehemu ile kale kamji kalikuwa ni kadogo sana, lakini wamepambana kwa kila namna mpaka mipaka yao imeongezeka. Ukiangalia Israeli leo sio kama wakati ule ambapo jinsi walivyorudishwa katika nchi yao. Sasa hivi wamepanuka zaidi kuliko jinsi walivyokuwa. Na walipanuka kwa kufanya kazi, yamkini labda ni walilima mashamba, mifugo, au walipambana kwa namna nyingi ili wakafanikiwa kuongeza mipaka yao. Kwa hiyo na sisi tukifanya bidii tutaweza kuongezeka katika mipaka yetu. Jambo la tatu ni maono na mipango. Lazima tuwe na maono ya kuongezeka, lazima tuwe na mipango ya utekelezaji. Mahali palipo na mipango, Mungu analeta jawabu. Ukisoma Methali 29 mstari wa 18, Methali 19. Tukisoma Methali 29 mstari wa 18 unasema, pasipo maono watu huacha kujizuia, bali anaheri mtu yule ashikae sheria. Tunasoma tena na Methali 16 mstari wa kwanza. Methali 16 mstari wa kwanza unasema, maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana. Tunaona lazima tuwe na yani lazima uwe na maono na uweke na mipango ili Mungu aachilie baraka, zile baraka au yale mafanikio aliyokusudia. Lazima ufanye maandalizi katika mipango ulio nayo, kwa sababu kuna vitu ambavyo unatamani kuviona vitokee, lakini sasa kama hauna mkakati, hauna mpango wowote, yani hatuelewi kwamba Mungu ataachilia yale mafanikio kwa jinsi gani. Kwa hiyo tunahitaji kwamba ufanye maandalizi, katika kila mpango ulionayo, katika maono ulionayo, ili Mungu aweze kuachilia mafanikio yake katika yale ambayo umekusudia kuyafanya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na kitu kingine, jambo la nne ni dhabihu. Tukisoma katika Malaki 3 ule mstari wa 10. Malaki 3 mstari wa 10 unasema, leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Mkinijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Na tutasoma tena katika Luka 6:38. Luka 6:38. Neno linasema, wapeni watu vitu nanyi mtapewa, kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika, ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu, kwa kuwa kipimo kile kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona hili neno la kutoa zaka kamili na dhabihu. Tutoe kwa uaminifu mbele za Mungu. Zaka na dhabihu ukitoa mbele za Mungu kwa uaminifu, lazima Mungu atakuongeza, hautabaki kama ulivyo. Na pia katika hii Luka 6:38 wanasema tuwape watu vitu, wapeni watu vitu. Na unaona jinsi ambavyo neno linasema kwamba Mungu atabariki, mtabarikiwa mpaka kutakuwa hamna nafasi ya kuweka hivyo vitu. Ina maana hata wale watu ambao ni wahitaji, unapowapa vitu nako utabarikiwa. Na katika kubarikiwa kwako huko ndio maana ya kuongezeka, kwamba unapokuwa mwaminifu katika kumtolea Mungu na unapokuwa mwaminifu katika kuwapa wale watu ambao ni wahitaji vitu, utapata ongezeko katika kazi zako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mwisho kabisa tumeona kwa ujumla kwamba ili tuongezeke lazima tufanye bidii yetu sisi binafsi ili Mungu aweze kutuongeza. Amen. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, tunasema asante kwa ajili ya upendo wako. Asante kwa ajili ya hili neno ambalo tumelipokea asubuhi ya leo Bwana. Tunaamini ya kwamba kila mmoja amepokea sawasawa na mapenzi yako Bwana. Tunajinyenyekesha mbele zako saa hii Bwana Yesu. Tunakiri kabisa tunahitaji neema yako, tunahitaji msaada wako, maana neno lako linasema Bwana, pasipo wewe hatuwezi kitu chochote wala neno lolote Bwana. Tunajua Bwana mipango tuliyo nayo hatuwezi kuifanikisha pasipo neema yako, pasipo msaada wako Jehova Mungu. Na umesema katika neno lako la Wakolosai 2:3 kwamba ndani yako kuna hazina iliyositirika na hekima zimesitirika kwako. Basi Bwana Yesu, asubuhi ya leo tunaomba ukaachilie ile hekima yako ndani yetu, ukaachilie maarifa ndani yetu, ukaachilie busara ndani yetu, ukaachilie kwa familia zetu Bwana, ukaachilie kwa watoto wetu Jehova Mungu, ukaachilie hata katika kanisa. Tunaomba katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti Bwana, yale maono tulio nayo kwa ajili ya biashara zetu Bwana, yale maono tulio nayo kwa ajili ya kazi zetu Jehova Bwana, yale maono tulio nayo kwa ajili hata ya kanisa letu Bwana, tunaomba Bwana Yesu ukaachilie hekima ya kimungu juu yetu, ukaachilie maarifa yako Bwana, ukaachilie neema yako juu yetu Bwana, ili tukaweze kufanya kwa ubora zaidi Bwana, ili Apate kufanya kwa hekima zaidi Bwana. Umesema katika neno lako kwamba umetupa akili katika mambo yote Bwana, hata katika haya yote ambayo Bwana mipango yetu yote Bwana, tunaamini utatupa akili katika kutenda Bwana. Kila mmoja ataenda kutenda sawasawa na mapenzi yako Bwana, maana siku zote Bwana kwako unatufundisha kupata faida na wala sio hasara. Jehova Bwana, tunaamini kila mmoja utaenda kumfanikisha ili apate faida kwa ajili ya utukufu wako. Tunaomba Bwana Yesu, hata katika watoto wetu ukawasaidie nao wakapate kuongezeka hata katika masomo yao, waweze kufanya katika viwango vizuri na vya ubora zaidi Bwana. Tunaomba katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti Bwana. Tunaomba hata kwa ajili ya kanisa la Tanzania Bwana, ukawape neema ya kufanya vitu kwa ubora na kwa ubora zaidi Bwana. Tunaomba katika jina la Yesu. Tunaomba hata kwa ajili ya taifa letu la Tanzania Bwana, achilia ile roho ya hekima, roho ya busara, roho ya maarifa katika kutenda mambo Bwana, ili tuweze kuongezeka zaidi na zaidi Bwana. Na yote Bwana tunaenda kuongezeka kwa ajili ya utukufu wako na kwa ajili ya kujenga ufalme wako. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini Mungu wetu umetusikia. Amen.